Waswahili mara nyingi husema muacha mila ni mtumwa, ila mchipuko wa makanisa kwa ushirikiano na mitandao ya kijamii umeyeyusha thamana ya mila hizo na kufanya jamii kuchukua mtindo wake unaopotosha vizazi vya sasa.
Wanyenjela omwene. Aluye. Tina mwana wa mayi wang'ona. Tina mwana wa mayi wang'ona.
Ndani ya majimbo ya magharibi mwa Kenya, suala la kutekeleza mila limesalia kati ya wazee wenye umri wa upeo, wazee ambao idadi yao imesalia chache mno isiweze kuidhinisha sheria zao za kale. Miaka iliyopita utamaduni katika maeneo mbalimbali ulipewa kipaumbele katika sherehe, nyumbani, njiani na hata sokoni.
Mwana wa mayi milembe kyo. Nawe mwana wa mayi milembe kyo.
Katika kaunti ya Kakamega, ukoo wa Abashu ambao ni miongoni mwa jamii ya Kabras ni mmoja wapo ya jamii ambazo zinaendelea kuimarisha mila na desturi zao. Leo tumewasili katika kitongoji duni cha Shirukwe, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, ambapo jamii hii inafufua mila zao kwa mtindo wa kipekee.
Chairman wa culture wa Bashu wote. Siku ya leo, vile mwenzangu ameongea, tulikuwa na mpango ingine ya zamani. Kuna mtu mwingine ambaye si Mshu alichanganya wenye walikuwa wa mbele, akawaletea ng'ombe ambayo haikuwa na macho, akawatanganya, akawaambia, "Hii ng'ombe mchinje, waita Washu wote mkaa pamoja, mchinje hii ng'ombe mkule, alafu mtakuwa ndio mtaungana." Kumbe huyu alikuwa na mpango ya kutawanya sisi.
Abashu hapo awali tulikuwa tunatembea pamoja, tulikuwa tumeungana nyumba tatu zote, Ngoze, Chivolo, Chisambo. Lakini ikafika mahali mwaka wa 1974 ikawa tukaita mkutano ya kuunganisha kama siku ya kufanya sherehe ya Abashu. Lakini ng'ombe iliyochinjwa wakati huo ilikuwa ni ng'ombe ambayo haikukuwa nzuri kwa kumaliza ama kutengeneza muungano. Tulipokosea, kuanzia hapo tukawa na tofauti ya kuwa hatuendi pamoja.
Kwa majina naitwa Laban Mkangei. Vile chairman na naibu wake wameongea, mimi nimeungana nao. Vile tumejaribu sana kuleta hii jamii yangu ya Bashu pamoja, na vile tumekuja hapa, tumeongozwa na mtoto mkubwa kwa nyumba ya Chivolo ambaye ni Shikolo. Tumeongozwa na mtoto mkubwa kwa nyumba ya Ngoze ambaye ni Chitui, na mtoto mkubwa kwa nyumba ya Chisambo ambaye ni Shughuli. Hao ndio walikuwa key holder ya watu wote kuungana hapa leo.
Wazee hawa huamka mapema awamu ya saa 11 asubuhi wakiwa wameandamana na ng'ombe, kuni, kiberiti, unga, chumvi, sufuria na sahani ya kukulia. Baada ya kukusanyika, wazee hao huomba maombi yao kwa njia ya kitamaduni, kisha wanamchinja ng'ombe huyo kabla ya miale ya jua.
Shauri yako. Wewe. Emoni yangaki.
Ng'ombe ambaye imechinjwa leo, tulichinja ng'ombe ndume ambaye haijakuwa ya kupanda zingine, lakini mwanzo tulikuwa tumechinja ng'ombe ambaye ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ikipanda tayari, ilikuwa imeshaanza kupanda ng'ombe za kike. Kwa hivyo ndume hiyo ya leo tumechinja ndio ya kumaliza, ndio hiyo huwa hata wazee wa zamani walikuwa wale Bashu, kulingana na mila za Bashu, yule anasikwa kwa nyumba, usikwa kwa nyumba na kuchinja ng'ombe ndume ambaye haijafika kuanza kupanda zingine.
Shughuli hiyo hufanywa na wazee wenye umri wa upeo walioaminika kuwa walitii amri ya tamaduni zao kwa ishara ya kuhofia kuchanganya mitindo ya kisasa, sherehe ambayo wanawake hawaruhusiwi kuhudhuriwa kwani wengi wao hupatikana na mikosi.
Zuwa kuhudhuria ni hao kwanza, kamiti yangu hao wenye niko nao hao. Kamati ya culture. Hawezi kuingia hapa kwa maana hawa si Washu. Hata kama ni wasichana hawezi kuja kwa maana hawa wataolewa, wataoleka waende.
Ng'ombe ambayo huchinjwa hutolewa ngozi pamoja na vitu vyote vya ndani ikiwemo matumbo, tumiwe na yoyote yule, huku nyama yake ikikatwa vipande kadhaa na kugawa kulingana na nyumba za jamii hiyo.
Tikia nyuma. Noyara khuriyo syoryako.
Tuko nyumba tatu, tukagawanya kila nyumba, tukaanzia nyumba ya Chibolo ambaye ni mtoto mkubwa, tukapatia yeye mguu ya nyuma ambaye yuko na mkia na mkono wa kulia. Alafu watoto wa bila ni watoto, kwa maana mshwari saa watoto tatu. Ngoze alizaliwa kwa nyumba yao peke yake. Chibolo na Kisambo wakazaliwa kwa nyumba moja, na Chibolo ndiye alikuwa mkubwa, Kisambo akawa namba 2. Kulingana na kimila, tulikawa mguu wa nyuma, tukagawa nini, wewe ukawa mtoto mwenye anakufuata, tukagawa Ngoze. Alafu mguu wa mbele wenye mkono wa kulia, tukagawa Kisambo. Na yenye ilibaki, mguu ingine yenye ilibaki na nyama zingine yenye zilibaki, tumegawia wenye wote wenye wamekuja hapa ambao hawako kwa kamati hii.
Izonyonya ali mwana nane sambe ndayi.
Nyama iliyobaki huwekwa katika sufuria na kuchemshwa, huku ugali ukiandaliwa, chakula ambacho kitaliwa na wazee ambao wamehudhuria mkutano huo pekee.
Mwana wa mayi wang'onako. Simbulendo lema yeye. Tina mwana wa mayi wang'ona.
Alafu tumechukua maini hiyo yote, hiyo wanafurahi, watafurahi hiyo. Alafu kila mtu mwenye ako hapa atakula na ukali nyeusi na ya mahindi.
Sasa
na simusimu hizo na njugu hizo tulitangulia kukula kwanza. Nikulia hapo mara. Alafu na nyama ngine mbafu. Hizo mbafu wamekatakata, bila wamekatakata wamepatia, wanachoma. Tena hiyo tena watakula, tutakula tena ukali hiyo yenye ya wimbi na ya mahindi. Utakuwa umejiharibia. Hata wajane mwenye amekula, kwa maana wenye wamekula hao wote wamekula kwa niaba ya hao Washu wote. Si ati wamekula kwa niaba kwa mtu peke yake. Wamekula tu kwa niaba yao wote.
Simbulendo lema yeye. Oyo karoba mumoni yomweneko. Simbulendo lema yeye.
Ngozi hiyo, mzee mwenye ng'ombe ililala kwake ndiye ameenda na hiyo ngozi. Na kichwa, wale walichuna hiyo ng'ombe ndio wamechukua hiyo.
Oyo karoba mumoni wa mayiko. Simbulendo lema yeye. Tina mwana wa mayi wang'onako. Simbulendo lema yeye. Tina mwana wa mayi milembe kyo. Simbulendo lema yeye. Nawe mwana wa mayi milembe kyo. Simbulendo lema yeye. Mwana oyo wamiliya moni weyingako. Simbulendo lema Tina mwana wa mayi
Ikiwa utahudhuria mkutano huo na uende kinyume na sheria zao, huenda maisha yako yakasambaratika ama ushuhudie mauti kwa njia tatanishi.
Na tunapinga vile hiyo mahali tumefikisha, huwezi kupinga hapo. Anastahili alaaniwe. Na huyu ataitwa tu mbele ya watu wote, Bashu wote. Alafu chairman wa culture atamlaani. Taharibika tu, au hata akitembea kama ametoa nguo.
Na mwana wa mayi milembe. Simbulendo le mayeye. Mwana oyo baruba mumoni weyingako. Simbulendo le mayeye. Mwana oyo.
Jamii hiyo huandaa mkutano wa pili ambao huhusisha vifaa vyote vya kitamaduni, sherehe ambayo huhusisha jamii yote ya Abashu. Sherehe hiyo ikiaminika kuwa ya kwanza kabisa itakayosafisha vitu vyote na shida zote zilizotokea awali.
Hiyo tu ndio ya mwisho. Hiyo ndio ya mwisho ya kuunganisha wote hao watu. Ni hiyo tu. Usipofanya hiyo, hamwezi kuwa mmeunganisha.
Mwana wa mayi wang'onako. Simbulendo le mayeye.
Kutoka kaunti ya Kakamega, nikiripotia runinga ya Western Nyota, jina langu ni Sammy Shionga.
Wewe, lenga kurobera chimoni. Emoni yangaki. Aka kunyokanyuka.